Siku kadhaa zilizopita tuliweza kumwona Diamond Platnumz ameleta heshima ya tuzo kubwa kwa hapa kwetu Tanzania. Labda una mtazamo gani kuhusiana na hii Diamond kuweza kutuletea tuzo za MTV? Mr. Rahim, hebu tueleze hapa.
Mimi nimeifurahia kwanza hiyo tuzo ilivyokuja. Mimi kitendo cha kuchukua tu tuzo nimeifurahia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio tuzo ya kijiji wala sio tuzo ya kata wala sio tuzo ya wilaya. Hiyo ni tuzo ya Afrika. Ni tuzo kubwa sana ambayo Waafrika wengi walikuwa wanahitaji iende kwenye mataifa yao. Mimi kitendo cha hiyo tuzo kuja kwenye taifa langu tu, yani taifa langu tu kumiliki hiyo tuzo akachukua mtu wa aina yoyote, Chibu nani nani, nimefurahi sana sana tena na sana na sana.
Yeah, labda unawazungumziaje baadhi ya wasanii kwa hapa kwetu Tanzania ambao wanajaribu kuleta mashindano kati yao na Diamond? Unawasemea vipi hao baadhi ya wasanii ambao wanashindana, wanajifanya wanashindana na Diamond?
Wanatafuta kukua zaidi, wanatafuta kukua. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba waendelee kushindana na mtu mkubwa hivyo hivyo ili waweze kukua, sababu usipokuwa na mkubwa wewe bado hujakuwa, kwa maana kuna vitu vinatofautiana. Kwa hiyo wao wanajishindanisha na yeye ili wakue. Kwa hiyo wanaamini yule ndio mkubwa, angekuwepo mkubwa mwingine hawangeshindana na wengine, lakini kama wanaamua kushindana na yeye, hapo ndipo wanapodhihirisha kwamba yule ni mkubwa, na ndio maana wanajipa tamaa ya kushindana naye. Kwa hiyo mimi ninachowaombea waendelee kushindana naye ili wapate ukubwa, tuwe na wakubwa zaidi ya huyo mmoja.
Na wasanii ambao wapo hapa kwetu Tanzania ambao wanajiita wao ni namba moja kwa hapa kwetu Tanzania, wakati hata hizo tuzo za MTV hakuna hata moja aliyechukua, ila bado kwa hapa kwetu Tanzania wanajiita namba moja. Hawa wasanii una maoni gani nao kwa baadhi ya hao wasanii?
Wanapojiita namba moja, namba moja ya kujiita wewe, hata mimi naweza nikajiita, hata mtu mwingine anaweza akajiita, lakini kuna mamlaka husika ambayo inakufanya wewe uonekane ni namba moja kisanaa. Sawa? Yaani unapokuwa kuna billboard chart ya movie, ya mziki, ya mpira, inatakiwa wote tufuate utaratibu. Billboard chart ya mpira ikisema bwana timu fulani ni timu bora ya dunia, sisi inabidi tukubali kwa sababu ndio tumeipa mamlaka. Kama billboard ya mziki imesema kwamba Diamond Platnumz Simba ni mwanamuziki bora barani Afrika, sisi inabidi tukubaliane nalo hilo jambo kwa sababu hao ndio wenye mamlaka makubwa zaidi. Sisi tunabaki kuwa mashabiki, ila ushabiki wetu huu huu ndio unaopeleka huko mpaka ionekane kwamba yule fulani ni mkubwa, kwa sababu mashabiki wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo akawa akijua kabisa kwamba yeye anakubalika na mashabiki na watu wanamkubali, na ndio maana billboard chart za mziki zinampa nafasi kubwa namna hiyo. Sio kitu rahisi sana kuonekana kwamba labda yeye anapendelea, sio kitu easy. Ina maana anachokifanya ndicho kinamweka hapo alipo.